Kwa majina naitwa Neema Amos Nyanda. Tumetokea Bugando. Sisi kama wana Youth Power Club under Focusing Towards Dream Organization ambayo kwa sasa haiko kisheria, but very soon itakuwa registered na kufanya kazi kiukamilifu chini ya sheria. Hivyo basi tumepata fursa hii kuja kuwatembelea watoto katika kituo cha Nitetee Foundation ili tuweze kuwashika mkono pale walipo kuwa wamepata matatizo yao na kuwachangia kwa chochote tulichokuwa tumejiandaa kulingana na Mungu alivyotuongoza. Kwa hiyo tunapenda kurudisha shukrani zetu kwa dhati kwa wanafunzi wote kutoka Bugando. Mungu awabariki sana kwa chochote mlichotoa, kwani mmejitoa sana kwa moyo, mmejitoa sana kwa hali na mali. Mungu azidi kuwazidishia pale mlipochota, ili milango yenu ya baraka ikaweze kufunguka zaidi na zaidi. Mbali ya yote, nipende kutoa pia pole kwa uongozi mzima wa KUHAS Bugando kwa kupata na msiba uliotokea hivi karibuni kwa kufiwa na madamu wetu mpendwa, Madam Nabina. Madam Nabina, tunakuombea huko uliko upumzike kwa amani na Mungu aweze kukupokea. Lakini pia kwa wanafamilia wa KUHAS, hasa wale watumishi wenzake, Mungu aweze kuwa pamoja nao na kuwatia nguvu ili wakaweze kusonga mbele katika kazi wanaoifanya.
Alifariki lini?
Alifariki jana, tulipokea msiba, bado hajazikwa.
Hajazikwa bado.
Kwa kesho atamuaga pale hospitalini Bugando kwenda kwenye mazishi. Kwa hiyo tunatoa pole, Mungu aweze kumpokea mahali salama.
Asante sana dada Flora. Kwa majina naitwa Abdulkarim Khalfan Nyambi. Ni mwanafunzi kutokea Bugando, chuo cha Mwachas. Na kwa leo ni siku ya weekend na sisi ni wanafunzi tunasomea mambo ya afya, lakini pia tumeona kwa upande wetu tukiwa kama wanafunzi na kama vijana tupate muda huu ili kuweza kuwatembelea vijana wenzetu, lakini pia watu wenye uhitaji ili tuweze kuwatatulia shida zao. Kwa hiyo jambo hili kwamba tunasema kutoa ni moyo, lakini pia tunakaribisha wana vyuo wengine pia na vijana waweze kuungana nasi katika jambo hili ambalo umelianzisha dada yetu, dada Flora. Kwa hiyo tunasema stay strong and be positive because we all struggle together. Yes.
Shukran sana. Wewe ni kabila gani?
Mimi kwa kabila langu ni mtu wa pwani kule. Mimi ni Mzaramo, yeah.
Hebu unataka wasalimie watu watano.
Kwa watu watano niwasalimie. Kwanza kabisa ninamsalimia Mzaramo mwenzangu kule aliyekuwepo kule Dodoma, anaitwa Sakina Sumani Saidi, ambaye pia yeye ni founder wa organization ambayo inaitwa Vijana Life Organization Vilo. Lakini pia salamu zangu ziende kwa my father and my mother walikuwepo kule Dar es Salaam cause wananipa inspiration katika jambo hili la kusaidia jamii. Salamu zangu za tatu ziende kwa uongozi mzima wa Bugando. Lakini pia salamu zangu za nne ziende kwa watani zangu wa Sukuma, tunasema Mwadela. Ya, kwa hiyo pia salamu zangu za tano ziende kwa Youth Power na CEO wa FTDO dada Neema. Asanteni sana, nashukuru.
Shukrani sana. Girlfriend mbona hujamsalimia?
Girlfriend wangu nimemsahau, naye ni huku kwa Msukuma. Kwa hiyo ni watani zangu, kwa hiyo ninamsalimia sana popote alipo. Lakini jina ninamstiri ya, kwa sababu ni mzuri sana, nampenda sana, aendelee kujitunza. Nitakuja kumuoa inshallah.
Ukisema jina lake wanaweza
Ya, tukisema jina wanaweza kaniibia huko mbeleni.
Mzee anajua?
Ya, kwa hiyo mzee, ninavyokuambia mimi mwanao nipo tayari.
Mzee kule anajua?
Kwa hiyo tu ujiandae huko mbele. Ya. Kwa hiyo sisi kama vijana tunachangamkia fursa ambazo zilizopo. Kwa hiyo watani zangu wa Sukuma wajiandae. Wajiandae, kama ng'ombe 200 tutalipa. Tutalipa, ni kitu cha kawaida tu.
Ni mweupe mweusi?
Kama kawaida, rangi nyeupe.
Rangi nyeupe.
Rangi nyeupe.
Sasa hapo ng'ombe nyingi.
Ng'ombe nyingi. Mimi pia ni founder wa organization ambayo inaitwa Vilo, Vijana Life Organization, ambayo tulipata usajili wetu mnamo tarehe 12 mwezi wa 8 2020 hapo majuzi kati tu. Ya, na hiyo ilikuwa ni siku ya vijana. Kwa hiyo ilikuwa ni Hiyo nao tunadili kama organization kama Dada Neema, tunasaidia jamii na pia tunashughulika na ku-empower youth, lakini pia ku-encourage vijana na tunaunganisha vijana kuwa kitu kimoja Na tunajifunza mambo ya ujasiriamali kuhusu maisha, na tunasema kauli mbiu yetu ni kwamba stay strong and be positive because we all struggle together.
Inadili na nini?
Na lakini pia tumefanya project mbalimbali hapa nchini Tanzania na tuna matawi yetu mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa namna moja au nyingine Watanzania wote na vijana wote tuungane na CEO wetu hapa Neema Nyanda, lakini pia katika organization yetu ya Vijana Life Organization bado tuna uhitaji mkubwa. Kwa hiyo tunawakaribisha wote na tunafurahi kubwa sana kuonana na leo dada yetu hapa, dada Flora, because every day you empower us. So we say thank you so much and thank you so much. Na viongozi wangu wa kule juu wanafurahi sana na kusalimia sana. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja. Asanteni sana.
Okay, mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tunafurahi siku ya leo tumetembelewa na wanafunzi wengine ni wadogo kabisa, bado wako mashuleni. Kuna waliomaliza form 6 mwaka jana na sasa wako kwenye chuo cha Bugando. Watoto hao au vijana hao wamejitolea leo kuja kula na watoto wetu. Wamenunua chakula, wamepika, wamenunua kila kitu, wameweza kupika, wamekula na watoto. Kituo chetu hakina masharti. Yaani wewe umeweza kununua chakula, njoo upike, tutakula pamoja. Adhifu tunakula, wewe unakula na mimi nakula, haina neno. Lakini pia tunatamani na wewe unayetutizama, kama hauko Mwanza, hata kama hauko Tanzania, jaribu basi na wewe kufikiria siku moja ukafanye kitu kama ambacho wamefanya hawa vijana. Tumemwona kiongozi wao ni mdogo mdogo, lakini anaongoza wengine wakubwa, warefu kuzidi yeye na wanamheshimu. Kwa hiyo tunaomba sana nyie mnaotutizama, naomba ukumbuke tunaelekea kwenye sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Watoto wetu watahitaji nguo, watahitaji chakula, watahitaji kwenda outing kama watoto wengine. Kwa hiyo wewe unayenitizama unaweza ukapika ukaja kula na watoto wetu, lakini bila kusahau wanahitaji nguo. Wasipopendeza watoto wangu mimi nakuwa sina furaha. Kama una nguo yako umeitumia au mtoto wako amevaa na sasa haivai tena, lakini chonde chonde iwe nzuri. Watoto wangu wanavaa nguo nzuri. Watoto wangu ni wasafi, wanapendeza kama watoto wa watoto wengine. Sipendi nisikie mtu anaita watoto wangu watoto yatima, si watoto nini, sipendi. Kwa hiyo wewe unanitizama na kuomba na wewe uweze kusaidia chochote kama ambavyo hawa wamefanya. Leo wamekuja Bugando, natamani kesho waje wengine labda wa CBE, St. Augustine wamekuwa wakija mara kwa mara. Je, taasisi za serikali ambazo ni kama TRA, sijawahi kuona mmekuja kupika. Benki, sijawahi kuona mmekuja kupika. Natamani na nyie mje mpike kama wanavyokuja wanafunzi. Mbona wanafunzi wanakuja, wanawafulia watoto, wanawaogesha, wanawapikia, wanaongea nao, wanabadilishana nao mawazo. Tunatamani pia kuona watu wazima ambao pia wanaweza wakawa walezi kama mimi, waweze kuja kutembelea hapa, wajifunze kama ambavyo wanafunzi wanajifunza. Baraka nyingi ambazo wanaondoka nazo hapa sio za lele mama hata kidogo. Mungu awabariki wale wote wanaosaidiana na Nitetee Foundation. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu awabariki wote wanaowakumbuka wenye shida. Tunakwenda kwenye sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Mimi nawatakia kila la heri. Asante sana. Mimi ni Dr. Flora Lauwo, nawapenda sana. Tunapenda. Makofi yangu. Devi, wewe ndo utaomba eh? Funga gani macho ya hivyo Mungu wangu? Devi. Staili gani hiyo? Haya tuombe, nyamaza. Tuombe Devi. Sema asante Mungu kwa hiki tulicholetewa leo.
Tete Mungu ataleo
Mungu akawabariki wale walioleta,
Rabeki aleta
akawaongezee baraka,
angichea baraka
wakamalize mwaka vizuri,
kiburi
wakamalize mwaka vizuri,
kiburi
wakafaulu masomo yao,
ashimiao
wakawe madaktari wema,
wetitela
madaktari wazuri,
tela furi
manesi wazuri,
tela wazuri
mafamasia wazuri.
acha kachuri
Tumefurahi, tumekula, tumekunywa, tumecheza, tumeenjoy sana sana sana.
tunakula tunakunywa tunacheka enjoy sana sana sana.
Mungu awabariki.
Mungu awabariki.
Mungu awabariki.
Mungu awabariki.
Hawa ni madaktari.
Ya abatari kitoto Kata dudu.
Daktari amefanya nini? Daktari amefanya nini?
Kata dudu.
Sema namwombea daktari.
Mbali za hatari.
Mungu ambariki kwa sababu amesaidia mimi nimekuwa mwanaume.
Bariki kwa sababu Kama ame.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema tuseme amen.
Amen.
Eh.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.